Marioo, unazingatia nini unapotaka kufanya collab na wasanii, kwa sababu inasemekana thamani yako imepanda na uhitaji wako umekuwa ni wa thamani sana unapohitaji kufanya kazi na msanii. Vitu gani ambavyo unavizingatia sana kwa sasa?
Sana sana product. Sijali sana kuhusu yeye labda yuko kwenye nafasi gani, sasa naangalia labda ngoma yake. Ukizungumzia kwa watu ambao wanabidi niwasaidie, si ndio? Product tu. Kwa hiyo kwa watu wengine inabidi au labda watu wa sehemu tofauti tofauti niangalie na mimi nafaidika nini na hiyo ngoma. Tofauti na kwamba kila ngoma lazima nifaidike, lakini inabidi niangalie zaidi. Ila kwa vijana wenzangu hapa, maskini wenzangu, tunashikana mikono mimi mdogo mdogo.
Uwepo wa haya maneno inabidi kidogo yasaishe kwa sababu watu wanakupenda sana.
Yeah.
Kazi ambayo ulifanya na Abigail Abichams ilikuwa ni kazi ambayo imepokelewa kwa ukubwa Marioo, na interview ambayo ulifanya na kusema kwamba haukupendeza na alichokifanya na ukamkanya, watu wakasema haikuwa nzuri kufanya kwa mtoto wa kike na ni kama unyanyasaji. Kidogo wakasema Marioo, kuna namna inabidi uzungumze hili. Abigail ni mtoto mdogo na ni mdogo wako. Ulidhani ni ilikuwa sawa kuzungumza vile au ilikuwa ni paniki zako au hasira au kuna namna alikukera?
Sema tu bahati mbaya, yani toka nilivyotoka nyumbani nikasema nakuja huku, nilisema I don't want to talk about that shit anymore. Kwa hiyo ifike tu pale pale, yani kikubwa tu tuendelee kufanya muziki, tusapotiane na nini, basi natosha.
Tumezungumza na Aba, amejaribu kuomba msamaha kutokana na kile ambacho umekifanya. Na wewe pia uko katika kuungana na meneja yako kwa maana ya Aba kwenye kuomba msamaha kuhusu kile ambacho umekizungumza kuhusu Abi.
Kaombaje? Hebu rudia alichoongea.
Amesema kutokana na kile ulichokizungumza wewe, anaomba msamaha, kijana wangu uliteleza. Pengine Marioo nakubali uliteleza.
No. Hebu leta swali lingine bro, tuweze kusikia. Una swali lingine zuri wewe. Unasemaje?
By the way, congratulations, kazi nzuri kama hapo unasema zinatoka kazi na Loni tumeona imetoka kwenye wewe umepiga remix na sio kazi ya kwanza kuweza kufanya kitu kama hicho. Pengine ni kitu gani ambacho unapenda kitokee katika music yako kuhakikisha kwamba zinatokea collab, kazi ikiwa nzuri then unaachia pesa?
Unajua kila mmoja anaamini kwamba mimi ni mbaya sana, unaelewa, katika muziki na nini. Kwa hiyo nafaa pia kuacha legacy, sijui nakufa lini, unaelewa vizuri. Na niko na safari ndefu ya kwenda international na nini. Before sijaanza hiyo safari, nataka kuhakikisha kwamba nyumbani hapa at least kuna hata watu wawili watatu ambao naweza nikakaa nikasema yes, niliwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nimefurahi kushirikiana na Loni kwenye ngoma yake wewe hapo, na imetoka na video asubuhi itatoka, video kali sana Mshuti Juma. Nafurahi kwa sababu Loni Boy namkubali na ni msanii ambaye ananikubali, anapenda muziki wangu. Unaelewa. Kwa hiyo nikiwa kama role model sometimes na play part yangu kuhakikisha kwamba nisiwe tu kwamba anani-inspire alafu sisaidii chochote, unaelewa. Kwa hiyo hivyo tu yani.
Kabisa.
Yes.
Umesema ile ni pure bongo flavor.
Yeah.
Kumaanisha nini? Kwa sababu katika kipindi kuna kipindi kimepita mapiano zimekuwa nyingi sana.
Yeah.
Kwa nini imekuja kuwa ni pure bongo flavor katikati ya kipindi hicho?
Yes. Unajua mimi ni mtu napiga miguu yote. Alafu mgongo kushoto una nguvu, alafu kulia una nguvu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nikipiga shuti langu kushoto liko sawa, kulia liko sawa. Yaani kama mdaka mishale inabidi, unajua ushaikuonaga ile movie ya nani? Ya Shaolin Soccer. Bonge la shuti mpaka inatoa moto. Kwa hiyo naweza kuimba Bongo Flava, naweza kuimba piano, muziki wote naweza nikaimba. Yaani aina ya muziki wote naweza nikafanya na watu wakanipenda huko. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Na I think this time for Ron Boy ngoma yake ni kali sana na najua itafanya poa. Tumsupporteni kwa sababu ana talent na ni moja kati ya vijana ambao watatuwakilisha pia.
Wewe na platform ni
Bwana Jaiva, Jaiva seme kidogo naye Jaiva.
Yeah.
Jaiva, upo kwenye usiku wa platform na umefika na Marioo.
Bahati mbaya hajaifanya cha kusema chochote leo.
Kweli bwana.
Yeah.
Pita kule ile pale. Na upo kwa platform na ni mshikaji wako, naishi kama family, una lipi la kuzungumza usiku wa leo?
Yeah. Kwanza mimi nimpongeze kwa sababu sio hatua nyepesi kufanya kitu kama hiki. Watu wengi wanaachia EP lakini hawafanyi activation kama hivi. Lakini pia platform ni msanii mzuri sana. Upande wake wa Bongo Flava anaua sana. Na mimi nadhani nimpongeze kwa sababu watu wengi wanataka kufanya hiki kitu na mwanzo huu mwanzo ni mzuri kwa sababu atakuja atafanya kitu kikubwa zaidi ambayo ni album na sisi tunaitegemea sana. Mimi nampongeza na nimefika hapa kwa sababu yake tu. Ni mdogo wangu na ni mtu mbaya sana katika hili jambo. Yes.
Ni kweli kwamba sasa hivi Marioo anakupendelea sana?
Hapana, kwa nini? Hapana, hapana. Hamna, hawezi kunipendelea. Kwa nini anipendelee? Yes. Ni kazi tu inatokea time na vibe, mnaweza mkafanya kazi kwa sababu wasanii wana tabia moja, wakikutana studio, vibe zikiendana wanarekodi kila wakati.
Kwa hiyo ndio kinachotokea. Kwa hiyo sisi tumerekodi ngoma nyingi sana kwa sababu tumevibe zaidi ya mara moja, na piano analijua mwenyewe.
Okay.
Nikikutana na away, ukisikia hatari kabisa, yes.
Noma sana. Bwana Marioo, bila shemeji yetu Paula red carpet leo yuko wapi bwana?
Ipo kwao. Bahati mbaya ni kwamba siishi naye. Kwa sometimes ratiba kama hizi zikija na sitamani kuonekana naye kila sehemu. Yeye pia ako na majukumu yake sometimes na mimi hivyo. Kwa hiyo yes, nafurahi pia na fit hata nikiwa mwenyewe Kinyamwezi.
So, wewe na platform sasa hivi ni watoto nyumba moja tu, Aba Music pale wanafanya kazi pamoja.
Okay.
Yeah, familia no.
Na watu wakiwa familia, migogoro inakuwa mingi kinoma Marioo. Kipi tu sisi tukakitegemea kati yako wewe pengine na platform kesi ikatokea wakati huo leo unajiandaa?
No. Mimi uzuri naamini ninachokifanya na sidhani kama mtu anaweza kufanya kama mimi. Unaweza kutoa kipindi kweli, unajua mimi sio Mungu bana. Sometimes anaweza akapanga labda platform afanye vizuri zaidi au Lone Boy au labda Jemelo au nani. Mimi naona poa kwa sababu hata mimi pia nafanya vizuri, naelewa vizuri kuna watu wengine hawafanyi. Kwa naamini hata mimi kuna muda naweza nikatoa labda ngoma na mtu mwingine akafanya vizuri zaidi na nini, lakini nihakikishie tu kwamba nipo sana na nimejipanga vizuri na mawe ya kutosha.
Wimbo mwingine na Alikiba lini?
No. Sijajua, lakini kuna video ya love song inakuja na Kiba, na namshukuru kwa sababu ni mtu ambaye tumekuwa na chemistry nzuri kwenye kazi na yes, nafurahi kufanya naye kazi pia.
Okay, sawa badi bwana, hongera by the way kwa kazi nzuri. Natamani u clear the air ili hiki kitu. Kumekuwa kuna maswali mengi katika mitandao ya kijamii. Wewe na mdogo wako, your brother Chino, kwamba inafahamika kwamba hamfanyi kazi.
Yeah.
Clear the air. Mko sawa as a family, as a Bad Nation?
Yeah. Yes, na Chino tuko sawa. Sidhani kama naweza nikagombana na Chino tena. Itakuwa yani I make sense kugombana na kijana wako. Unaelewa vizuri. Lakini mimi nachoshukuru Mungu ni kwamba sasa hivi Chino amekuwa kidogo na anaweza kwenda Igunga, sijui Mwanza hata akafanya show zake na nini na nini kama msanii, unaelewa vizuri. Na kama miezi miwili hivi Chino hajakaa nyuma yangu kwa ajili ya kucheza viduku, perform, unaelewa vizuri kama dancer. Kwa hiyo yeye kutoa ile official Marioo dancer sio kitu kibaya, kwa sababu ni kweli sasa hivi sio official dancer wangu, lakini ni kijana wangu bado, ni familia, unaelewa, bado yuko Bad Nation kama kawaida, lakini na yeye tayari sasa hivi anatoa riziki kwa watu wengine ambao wanacheza nyuma yake, kama mimi nilikuwa nampa riziki.
So kuna mtu maybe yupo special kwa ajili ya kureplace nafasi yake.
Bado akina Bwai wapo, kina Papi, hata yeye pia baadhi ya sehemu pia mnaweza mkamuona pia tunaperform pamoja na nini na nini. Mimi nafurahi kuona Chino anapata nafasi kubwa namna hiyo kwa watu na wanamkubali, kwa sababu mimi pia ndio lengo langu, tamani apate nafasi kubwa ili apate riziki kidogo kubwa pia.
Sawa, tarehe 2 naamini una show Mtwara.
Yes. Yeah.
Tell us about your preparation, mafansi kule wa Mtwara pengine hawajakuona muda mrefu ukifanya mambo makubwa. Vipi?
Mtwara kama kawaida. Kunchinda kunilu, si ndio bwana? Kwa nimejipanga vizuri sasa festival mwaka huu inafungua tu niko nayo. Kwa hiyo itakuwa bonge moja la show na watu watarajie surprise za kutosha kwa sababu nafikiri watu wanajua kuhusu hilo.
Na kuna ule mgomo wako na Naogopa ni miongoni mwa ngoma ambao unaweza ukaperform kwa sababu umefanya kazi na mtoto wa Mtwara Harmonize, unaweza ukaperform kwa Sun Festival.
Yeah. Yeah. Yeah, lazima ni mabomu kwa sababu ni moja kati ya ngoma zangu nazozitegemea zenye mahadhi ya Bongo Flava. Sasa why not? Lazima ni perform, naogopa. Na usikute ndo nikaanza nayo. Nikachukua kile kijiji kwanza cha Makonde mwenyewe afu nikaendelea na shughuli zangu nyingine.
Sawa, chukua leo basi Marioo tu wewe.
Yeah.
Pia natamani kuona siku moja unafanya media tour Nigeria.
Yeah.
Maybe umeplan kwa kitu kufanya tour Nigeria kwa sababu kwa sasa hivi nakumbuka siku moja Sky, brother Sky Tanzania alisema miongoni mwa wasanii ambao wana kijiji chao Nigeria, nafikiri ambao kinakuwa ni wewe.
Yes. Yeah. Kweli.
Nafikiri kwa kitu utakuwa unajua una timu yako ya research.
Yeah.
Umeweza kufanya media tour kwa sababu sio msanii ambaye tumeona kufanya media tour nje ya East Africa.
Kweli. Na sio Nigeria tu peke yake, sehemu mingi ambao watu wanapenda muziki mzuri tutawafikia, nafikiri ni muda tu. Lakini naamini before mwaka huu kuisha tutafanya vitu vingi zaidi ambavyo vitawafurahisha watu wapenda muziki Na Watanzania kiujumla. Kwa hiyo nafurahi kama mnaliona hilo, na ni kweli Nigeria tunafanya vizuri. Ngoma kama Mia Molo imefanya poa sana. Kwa hiyo yes.
Okay, sawa. Marioo, almost tushamaliza magiant yote.
Naam.
What the next about I mean collaboration with Diamond? Mwaka huu?
Tutarajie itakuwepo.
Utaperform Mtwara na Diamond?
Na inawezekana watu wa mtaa nafikiri wasogee. Wewe utakuwepo utaona.
Bongo Trendy TV.